Sana Bunge la Wananchi, leo tumerudi kwa bunge. Tulikuwa na kazi mingi sana ya kufanya, tumezunguka, ilikuwa hadi next week tukua hapa, lakini mzunguko ilikuwa mingi, na niko na wanachama wa bunge wanaweza waelezea changamoto gani wanisikia, vipi wanitembea huku nje, maneno mbili tatu tofauti, wachanganue kwa hii bunge ifikie kila mwananchi mwenye haezi fikiwa hii maneno, imfikie pale mashinani, pale manyumbani penye ako, maneno yao iwafikie kwa wale wanasiasa, maneno ya bunge wananchi iwafikie. Karibuni sana.
Haya, asanteni sana. Kwa majina naitwa PMK MCA mtarajiwa Mumias Central Ward.
Toboa, toboa.
Mimi kitu nilikuwa nataka niongelea kwanza, tunapongeza sana rais kufuta hao mawaziri kazi.
Kabisa.
Sasa rais, tunakuja kwako, tunakupatia pongezi sana. Kuna wale mawaziri walikuwa tuko wamekaa pale hawafanyi kazi, wako tu kazi yao ni kukula mishahara bure, wanabeba pesa mingi, more than 200 million na kuficha kwa kanti za nje, si ndio?
Ndio.
Tunataka sisi vijana pia sisi tupate viongozi wetu wenye wanatusimamia huko mbele, si ndio?
Kabisa. Ndio. Kama wewe mheshimiwa, toboa.
Sasa rais, tunakupongeza sana kwa hilo jambo ulilofanya. Next round kuja ukitaka kuunda bunge la wananchi, kuja kwanza kwa watu hapa, iwe kama public participation, kila mtu atoe maoni yake kwanza kulingana na hiyo mswada, si ndio?
Ndio.
Tunataka ulete kwanza hiyo agenda kwanza kwa wananchi, watu wachanganue ndani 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 ya hiyo nini mchakato huo wa kuandika mawaziri, si ndio?
Ndio.
Kwa maana mara kwanza vile ulikuja ku campaign, ulikuja ukasema mama mboga, hasla, bodaboda watakuwa ndani ya serikali, si ndio?
Ndio kabisa.
Tunataka wewe rais ukuje uandike mama mboga mmoja kazi, si ndio?
Ndio.
Awe waziri wako.
Ndio.
Ukuje uchukue bodaboda moja umweke ndani, si ndio?
Ndio.
Kwa bodaboda wote utapata kwa hii eneo utapata kama kwa bodaboda 20 ama 100 kuna wale wawili wako na degree, si ndio?
Ndio.
Tunataka tuchukue huyo mmoja umwandike kazi kule, si ndio?
Ndio.
Tunataka ukuje uchukue pia mama mboga mmoja umweke ndani kwa serikali yako, si ndio?
Ndio.
Alafu ingine nataka niongelea pili kwenda kwa Josephat Koome mwenye ameresign, si ndio?
Ndio.
Tulifanya maandamano ya amani, maandamano ambayo haikuwa inafanya watu wanakufa sijui nini na nini, ilikuwa tu maandamano ya kurudisha uchumi chini, si ndio?
Kabisa. Ndio.
Lakini kwa hiyo maandamano tumekuja kuona watu wengi, watu wetu sana walikufa, Gen Z wengi sana walikufa, si ndio?
Ndio.
Tumeona Gen Z wamepatikana kwa ile mtoni ya Maina Njenga, si ndio?
Ndio.
Wamepatikana ndani ya magunia kwa pipeline, si ndio?
Ndio.
Sisi kama vijana tunakashifu sana hilo tendo.
Kabisa.
Alafu Josephat Koome after kusikia hiyo story anakuja anaacha kazi, anasema ameresign kazi. Hiyo inawezekana kweli?
Hapana, hatutaweka hata sisi kwa magunia.
Inafaa kwanza waangalie ndani.
Tuko tayari, tuko tayari kwa magunia.
Inafaa kwanza wachunguze huyo Josephat Koome. Yeye ndiye anajua madisi yenye walikuwa wanashika watu, si ndio?
Ndio.
Tunahuzunika sana kuona kama wenzetu wanateseka namna hiyo, si ndio?
Ndio, mheshimiwa.
Tunataka tuwe na umoja na tusaidie wananchi wengine kama si vijana. Sisi vijana tuungane, tutoe hata mmoja wetu atusimamie kule mbele, sio ati kila wakati si ndio tunalia hatuna hili wala hatuna lile. Inafaa tutafute mmoja wetu atusimamie huko mbele, si ndio?
Ndio.
Hawa wazee wanaenda wakichoka, si ndio?
Ndio.
Tunataka tuungane pamoja, tuache ubinafsi, tuache ukabila, tukuwe na kitu kimoja ili tusaidie vijana wengine, si ndio?
Ndio,
Asanteni sana, wacha tukaribisha mmoja wenu akuje atoe maoni. Acha.
Asante. Huyo alikuwa mheshimiwa wa Mumias Central Ward, na tuko wawili. Tunaweza karibisha mwananchi mwingine pia akaweze kutuambia ni changamoto gani zenye aneona kwa kufutiwa kwa waziri wenye walifutwa na pia mambo ya budget.
Karibu.